Kuna tambihi moja inahusiana na swali lililoulizwa mmoja katika mashekhe kwamba sio swali aliulizwa, alitoa fatwa kuharamisha chanjo ya corona kwamba ni kubadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba ni haramu, na ushahidi fala yughayyirunna khalqa Allah, kwamba shetani anabadilisha maumbile ya Allah katika kuwapambia. Wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, kwamba hii ndio dalili kwamba inabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chanjo ni haramu kwa sababu inabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, chanjo ya corona. Ili swala sio dogo, kwa sababu likiachwa itaonekana kwamba ndio msimamo wa Uislamu kwamba wanaharamisha chanjo ya corona. Waislamu wa Tanzania wanaharamisha chanjo ya corona kwa ushahidi, na kwamba anayepiga chanjo anapata dhambi kama ambavyo anapata dhambi yule ambaye anachonga nyusi wa ma ila dhalik. Wazi? Hii fatwa batila, hii fatwa batila, hakuna fatwa kama hiyo, fatwa batila. Kisha watu lazima wawe na adab na maulama. Hii dunia ina ahli ilmi kibar, maulama wakubwa, ina maulama wakubwa. Kwa hiyo zimeteremka na wazi za magonjwa kama haya, watu wanarudi kwa ahlul ilmi, na ahlul ilmi wamebainisha kama Mufti al-Sheikh kwamba hakuna shida katika hii chanjo. Wewe useme tu kwamba wewe hutaki, lakini usiseme ni haramu kwa ushahidi wa aya kabisa, imeharamishwa kwenye aya. Manake wewe unataka kuambia watu wakifanya chanjo, wakipiga chanjo wanapata dhambi. Hiyo ndio maksudi, ndio maksudi. Wewe sema mimi sipigi tu mwenyewe binafsi, lakini kusema ni haramu yanabadilisha maumbile gani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanabadilisha? Wewe ni tabibu, wewe mtaalamu, wewe una uthibitisho gani kwamba inabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alafu maumbile ya Allah yanayobadilishwa ni gani? Hiyo tafsiri yenyewe katika aya hapa, miongoni mwa aqwal kwamba makusudio ya kubadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubadilisha, ni kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni shirki. Hiyo ni moja katika tafasiri. Lakini hata tukisema maumbile ya kimaumbile yanayobadilishwa ni yale ya dhahiri, ama unakuja unasema sijui virusi vinabadilika, sijui vinafanyaje. Sasa mtu si hata akinywa dawa za malaria kidogo mwili unachinja. Kwa amebadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii fatwa batila, na wala huu sio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wala Waislamu wako mbali kabisa na hii fatwa. Haipo, hakuna fatwa namna hiyo, na maulama ameshatoa fatwa kwamba haina shida, chanjo hii ni kama chanjo zingine. Lakini kama wewe hutaki kuchanja ni wewe binafsi, lakini usiseme ni haramu, anayechanja anapata dhambi kwa sababu ni kubadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, hii fatwa batila. Wazi? Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi.